Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Uhyikum bitahiyati lislam, na wamkuwa kwa mkuzi la amani. Wasikilizaji wangu, vipenzi vyangu, popote mliko ulimwenguni, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha mchana wa leo, Sauti ya Mzimle. Kipindi hichi cha wapenda sana na nyinyi kipendeni. Sauti ya Mzimle ni yenu na hakuna budi ya kutokuwa vipenzi wa sauti hii. Kwanza, kabla ya kuanza kipindi chetu tukaendeleza yale tuliyoyata jana, ningependa kutoa shukurani za dhati na kumpongeza bwana mmoja anayeitwa Humud Ahmada Mwinyi. Humud Ahmada Mwinyi. Huyu Humud Ahmada Mwinyi yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar akisema hivi katika maneno yake. Asema, asalamu alaikum Mzimle. Assalamu alaikum Mzimle. Wewe ni babangu, wewe ni babangu, natamani ungekuwa Zanzibar. Yani wewe ni babangu, natamani ungekuwa Zanzibar, yani maana yake natamani ingekuwa waishi Pemba, nkaja kukuona wallahi mara kwa mara. Nkaja kukuona wallahi mara kwa mara. Humud Ahmada Mwinyi akiwa Zanzibar asema, asalamu alaikum Mzimle, mfalme wetu, wewe ni babangu, natamani ungekuwa waishi Zanzibar, nkaja kukuona wallahi mara kwa mara. Shukran sana kipenzi changu Humud Ahmada Mwinyi kwa kunitamania au kupenda kuishi kwangu katika mji huo au jiji hilo lenye baraka tele. Zanzibar ni mji bora duniani, katika miji bora, na Zanzibar nawapenda sana watu wa mji wa nchi, wa eneo hilo, yani mji huo. Na Zanzibar mashallah ni sehemu katika sehemu za taifa la Tanzania zenye umuhimu wa kiustaarabu. Watu wake ni vipenzi vyangu sana, na wapenda sana Wazanzibar wote, na wao ni vipenzi vyangu, na wao ni vipenzi wa Mfalme Kaimu duniani. Huko kuna mbolea na mbegu ya asili ya Mfalme Kaimu na jumbe lake. Nawapenda sana Wazanzibar, na nyinyi ni vipenzi vyangu na ni vipenzi wa sauti hii ya Mzimle. Mashallah, mashallah, mashallah. Karibuni mara, karibuni mara kwa mara. Kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle ni kipindi chenu. Muna haki ya kunipenda na kunitamania mazuri kama hayo, na vile vile mna haki ya kuniombea nije niishi pamoja na nyinyi, niondoke Mombasa nije huko tukae pamoja. Mna haki hiyo kama walivyo na haki watu wengine. Watu baadhi yao wametamani mimi niondoke Mombasa nikaishi katika miji ambayo wao wako au katika nchi ambazo wao wako za mbali, ili wanifikie, kwa kuwa wao hawawezi kunifikia kiharaka, pengine kwa sababu ya uchache wa nini, maisha yao yako hali ndogo, au pengine kwa uzito, usumbufu wa sheria hizi za mipaka na nchi na mambo ya usafiri. Kwa hivyo wametamani ingekuwa badala wao waje kwangu ni mimi nende kwao na wanikirimu, wanipe kila nitakacho na nikae katika miji yao nifanye kazi kisasa. Watu unaambia njoo huku tuliko sisi ba nchi yetu, njoo huku tutakupa kila utakacho, tukuneemeshe na vile vile tutaneemeka kwa kuwa na wewe karibu. Kwa hivyo haya mapenzi bila shaka watu wanipenda duniani na watu wanitaka, na vile vile watu hawanifikii, lakini wahuzunika kwa kuna njia gani itafanya wao wanifikie au mimi niwafikie wao. Insha Allah tutakuja wafikiwa na Mungu siku moja, tutafikiana. Mimi nitakufikia au wewe utanifikia, na tutakuwa ni wenye kufanya nini? Kusaidiana katika haya maisha ya kilimwengu na katika haya madhila na matatizo na mambo fulani ambayo yataka kutengenezwa katika mji, katika kitwa na katika mwili wa mtu. Inshallah nawatakia hilo. Inshallah nawatakia hilo. Ni katika mafani au katika furaha au katika neema za Mwenyezi Mungu inshallah mimi kuwa mkaazi wa kila mji, lakini siwezi kaa miji yote kwa wakati mmoja, siwezi. Kwa hivyo nitawezeshwa au uwezo wa Mungu ukiniwezesha, tukiwezeshwa kukutana inshallah, kwa wale wasioweza kwa dharura zisizoepukika. Kuna mmoja jana nipigia simu akaniuliza, wewe huji Nairobi? Nikamwambia mimi nikija Nairobi ya Kenya mpaka niwe na sababu ya kazi, kinachonileta ni kazi. Kwa sasa watu wengi wa Nairobi kazi zao tofanya kwa simu. Sijapata kazi ya kuinuka kuja huko Nairobi, nikipata nitakuja. Akanambia basi sisi twakutaka watu wa Nairobi, tunataka uje Nairobi na uwe utakaa huku Nairobi, kwa sababu twadanganywa sana. Kwa hivyo ndo wewe ambaye wayajua, tukuweke tukusikize, utufanyie mambo ya kisawasawa kama hivyo tunavyoyasikia katika elimu zako. Nafurahi sana, shukrani sana watu wa Nairobi, nawapenda sana na jiji lenu Nairobi, nawapenda kwa mataifa na makabila yote mlioko katika mji wa Nairobi, na naipenda Nairobi kama mji sehemu ya pili katika mji wa wenye kunitafuta sana katika sehemu za kazi yangu. Nawapenda sana watu wa Nairobi, naipenda Nairobi jiji lenu, na vile vile tutakuwa na mawasiliano mara kwa mara. Mi huja huko kikazi napotokewa na mashughuli, au huja kiserikali napohudhuria mikutano mikubwa ya utamaduni katika Wizara ya Culture na mambo mengine. Vile vile huwa naja kutembelea ofisi zangu za kazi. Mashallah, mashallah, mashallah. Shukran sana. Tukiendeleza somo letu la dalili 41 za mtu aliyesibiwa na jini mchafu, yani dalili 41 za mtu ambaye anaye jini mchafu au unaye jini mchafu. Jana tulifika katika dalili ya 30, tukasimama hapo kwa sababu ya wakati ulituzuia. Tukiendelea leo hii dalili hizo, dalili ya 31, dalili ya 31 inaonyesha wewe una jini mchafu, basi ni kuota ibada zisizokuwa na mwelekeo, kama wewe wafanya ibada za watu wengine. Wewe pengine ni Muislamu lakini unaenda fanya ibada temple au kanisani, na wewe pengine ni Mkristo lakini unaenda fanya ibada temple au msikitini, na wewe pengine mbaniani lakini unafanya ibada kanisani au msikitini, kinyume cha dini yako na mwelekeo wako. Kwa hivyo ukiona wenda kombo au umeota wafanya ibada sehemu ambazo si katika dini yako, jua kuwa wewe unaye jini mchafu. Jua kuwa wewe unaye jini mchafu. Vile vile Ukipatwa na jinamizi usingizini, ukipatwa na jinamizi usingizini, jua wewe unaye jini mchafu. Jinamizi maana yake ni mtu akiwa usingizini akawa yualia na au yuacheka au yuasema au yuwapiga makelele na huku pumzi zikiwa hazitoki, kana kwamba yuwakata roho na huku yuwafanya vitendo hivyo nilivyovitaja. Saa nyingine jinamizi yakaribia kukata pumzi, ukawa maiti, ndo ukainuka ukashtuka ukafungua macho ukaona likuwa wafa, umbanwa unkabwa koo. Jinamizi saa nyingine yaja kama mkono wa mtu wauona wa kufata kwenye koo yako, wa kushika kabari. Wameona mtu ankushika hivi wakubana kisawasawa, ni kutoa roho, na wewe wapigana naye kama mikono, wampiga kama mateke, kama kushindana, lakini hata ikija paa ikifunguka ile jinamizi, wewe ukitoka usingizini kwa kitendo hicho cha jinamizi, ilikuwa waota wapigana, wanyongwa, wauawa, wazibwa pumzi nini, basi uko taabani, kama vile ilikuwa tendo lenyewe latendeka kikweli. Watu wengi hupatwa na hii jinamizi, na ukijiona wapatwa na jinamizi mara moja au mara mbili au mara tatu, usikae ukangoja, usikae ukangoja ukaona jambo la kawaida. Tafuta tiba. Jini mchafu atolewe mwilini kwako. Nitafute mimi Mfalme Kaimu au mimi Mzimle nikushughulikie mambo yako, nikuondolee janga hilo, kwa sababu huenda saa nyingine ukaokoka, saa nyingine usiokoke. Huenda ukatoka salama, saa nyingine usitoke salama. Kuna wengine jinamizi likiwashika ndio enda kabisa kwenye usingizi akhera. Usubuhi akiamshwa hamki, ashakufa usingizini, lobaki matayarishi ya kwenda kuzikwa. Msidharau jinamizi. Jinamizi ni sehemu ya jini mchafu. Ukiona una jinamizi la kupata, jua we unaye jini mchafu. Dalili ya 33 ya kuonyesha we unaye jini mchafu ni kumwona mtu amechanganyikiwa na anasinzia ovyo sehemu zisizosinziliwa, na vile vile yuyumba yumba ndani ya swala. Yaani akiingia katika swala ana yuateza sana. Kuyumba yumba ni kuteza. Kifunga swala hatulii, akawa asimama mahali pamoja, yuyumba yumba, yuateza teza sana ndani ya swala. Ukijiona wewe una tabia ya kuchanganyikiwa, vile vile una tabia ya kusinzia ovyo sehemu zisizolaliwa, na vile vile wayumba yumba ndani ya swala. Ukiingia kwenye ibada ya swala wajisikia wateza kama vile mti wa mnazi unavyopigwa na upepo, japo hauanguki, lakini wayumba yumba, wenda hivi ukirudi hivi, wenda hivi ukirudi hivi, utafikiri waanguka sasa hivi, kumbe hauanguki. Na wewe naye kwenye swala ni hivyo, mtu atadhani pengine sasa hivi utaanguka, lakini huanguki, wateza, wayumba yumba. Ujue ukijiona wewe una dalili hii, jua unaye jini mchafu, jua unaye jini mchafu. Dalili ya 34 ya kuonyesha wewe unaye jini mchafu ni kuota mtu aliyekufa kisha wala karamu naye. Ni kuota mtu aliyekufa ikawa na wewe wala karamu naye, mtu yule aliyekufa wala karamu naye, yani wala chakula special na yeye, mko mahali muntulia mwala chakula pamoja. Hiyo ndoto mbaya, ni ndoto ya sehemu inaonyesha kuwa wewe umri wako waliwa, walika umri wako na unaye jini mchafu. Dalili ya 35 ni kuota watu wasiokuwa na maumbo ya kibinadamu. Ni kuota watu wasiokuwa na maumbile ya kibinadamu. Ukaota kiumbe mfano binadamu lakini sura kichwa chake cha punda, binadamu lakini sura kichwa chake cha kondoo, binadamu sura lakini kichwa chake cha mnyama fulani. Sasa nusu binadamu nusu mnyama.
Ukawa washangaa, au kitwa cha binadamu lakini mwili mzima pengine wa jiskafiri au wa mbuzi au vile vile pengine wa mwili wa simba. Awaje kuwa mtu kitwa mwili mnyama? Ujue hiyo ni dalili mbaya kuonyesha wewe unaye jini mchafu. Ukiota jambo hilo, wewe unaye jini mchafu, watakiwa utibiwe na atolewe jini mchafu. Vile vile dalili ya 36 ni wewe kuota uko kwenye nyumba ya ibada na wewe si mwenye kufanya ibada. Ati uko msikitini waswali na wewe hata mwaka umfika, mwaka mzima hujenda kuswali au mwezi mzima hujaingia msikitini, awaje waota ati uko msikitini? Jua wewe unaye jini mchafu. Na vile vile kuota unafanya mashauri na mizimu au mzimu, mtu aliyekufa mwapanga naye sherehe ya jambo. Kuota watu waliokufa mwapanga nao sherehe ya jambo ambao ni mizimu. Kuota watu waliokufa, ukiona wapanga nao majambo kama ambao mko hai, jua unaye jini mchafu. Vile vile kuota na dalili nyingine ya 38, kuota unafanya shughuli zote za mazishi. Hati wewe uko mahali kuna mazishi, shaelewa, lakini aliyefanywa mazishi yale wewe. Wewe waoshwa, wewe wavishwa sanda, wewe waswaliwa, kisha wewe ndazikwa. Ukiota shughuli za mazishi na wafanyiwa mwewe, jua kuwa unaye jini mchafu. Jijue kuwa unaye jini mchafu. Dalili ya 39 ni kuota una nusu ya maumbile. Una nusu ya maumbile, yani una sehemu ya kichwa huna mwili, au una sehemu ya mwili hakuna kichwa. Wakitafuta kichwa chako. Huoni haya maajabu? Tena wainama mivunguni wakiangalia kichwa au mwili, waingia mwituni wenda tafuta nini? Kichwa. Na vile vile ikawa hujioni sehemu yako ya mwili, ila waona sehemu nusu. Ukiota usingizini ndoto hii, jua unaye jini mchafu. Ukiona jambo hili usingizini, jua unaye jini mchafu. Vile vile dalili ya 40 ya kuonyesha unaye jini mchafu ni mtu kuwa na usingizi wa kushtuka ovyo ovyo mara kwa mara. Kila akilala dakika 1, dakika 2 ainuka, dakika 3 akilala, dakika 4 ainuka, dakika 5 akilala, dakika 6 ainuka. Yaani yeye usingizi wake ni wa kukatakata tu vipande vipande. Halali akapumzisha fahamu na akili au kichwa au mwili, hautulii mwili wake. Hautilii kwa maadha ya mtana, hautulii kwa maudhiko ya mtana na mbio za mchana. Lakini usiku ule wakati ambao umejaliwa na umewekwa na Mwenyezi Mungu ni sakanan. Sakanan ni utulivu, kichwa kianguke, fahamu zipo zitupumue, zipumzike akili, na vile vile upate nini, lepe la usingizi, ulale kidogo kwa muda wa hata kama ni nisfahu au inkus minhu qalila, shaelewa, au zida alaihi, shaelewa. Lazima ulale hata kama robo ya usiku au nusu ya usiku, kisha ndo uamke. Sasa wewe hulali namna hiyo, walala vipande vipande, kidogo walala, kidogo ushamka, kidogo walala, kidogo ushamka. Ukiamka balaa watakalala, na ukilala balaa wataka kuamka. Sasa hueleweki. Ukiona dalili kama hiyo, jua unaye jini mchafu. Na dalili ya 41 ni kuporwa pesa. Dalili ya 41 ya kuonyesha wewe unaye jini mchafu ni kuporwa pesa. Ni kuporwa pesa.
Pesa zaporwa vipi? Pesa zaporwa kiwa wewe waweka pesa mahala, alafu ukiziweka hizo pesa ukiziangalia haziko, zishaibiwa na aliyeiba humuoni wala aliyeiba hakuna. Kwa mfano wakaa nyumba peke yako, hukai na mtu. Sasa ukiwa utakuwa umeibiwa pesa, aleiba kweli kuna mwizi zaidi ya wewe? Hakuna, labda wewe mwenyewe umeiba, na kama hukuiba zimpotea ndani ya nyumba, ukizitafuta utazipata, lakini uzitafuta pia hukuzipata, na inkuwa si mara moja, inkuwa ni tabia mara kwa mara wewe waibiwa pesa na mwivi wako anayekuibia humuoni, zapotea tu pesa kwenye mkono wako, kila ukizishika na kila ukiziweka mahala we huzioni tena. Jua kwa dalili kama hii unaye jini mchafu, unaye jini mchafu. Au wapewa pesa nyingi, au watukua mahala pesa nyingi za mkopo, deni, kwa lengo la kufanyia jambo fulani, au wapewa zawadi pesa na mtu nyingi, baada ya muda mchache huna kitu na hujui ulichofanya cha maana kipi. Pesa zimpita, huna tena pesa mkononi, pesa zote zishapita, hujui ulichokifanya cha maana, hujui ulichokifanya cha maana. Wajiuliza, pesa zangu ziko wapi, nafanyia nini, sioni, na mambo kama hayo. Lakini zaidi kuna watu aweza akashika noti ya shilingi 1000 mkononi, hapa kwenye mkono hajui ntoka vipi ikamuondoka, na alikuwa yeye mwenyewe peke yake, lakini na alikuwa ameishika, amekaza mkono, ameitia mkononi, ameizuia hivi. Baada ya dakika chache akifungua mkono hakuna kitu. Mtu enda eka pesa kabatini, akienda akiangalia hakuna kitu na hakuna mtu aliyekwenda. Hakuwa na mwenzake yoyote ndani ya nyumba, ila hata nyumba yenyewe ameikomelea. Alipoingia ndani ya nyumba alitia via vya milango, akatia tumbuu, akafunga kila mahali, tumbuu zote tatu au nne za mlango, kiasi kwamba mtu akiwa nje hawezi ingia, hata kama yeye yuko chooni hawezi ingia. Lakini kwa kuweka pesa zake hizo na kufunga milango yake namna alivyoifunga, hati baadaye azitafuta pesa hajui ziko wapi, zinatolewa na nani. Sasa watu wakombwa shelewa na majini wachafu. Ukijiona wewe una tabia hiyo ya kupoteza pesa ovyo ovyo na kuweka pesa ukiziangalia huzijui, hauzioni zilipo, na vile vile ukipata pesa zapita kama maji, hujui ulichokifanya, huna tena pesa, waanza majuto ni mjukuu. Jua unaye jini mchafu, jua unaye jini mchafu. Hawa na haya ndio mambo ambayo yawafika watu kila siku. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na kutahadharisha we mwanadamu na ulimwengu wako, usije ukaja ukaishi maisha ya kuwa fukara kwa sababu ya kuibiwa na jini mchafu uliye naye. Ikawa wewe walivumilia jambo kama hili, waliona jambo la kawaida na halikutii dhiki, au saa nyingine wanasema si neno bana, haya ya Razaki huko atanipa. Kiwa kimpita kimpita, kitakuja chengine. Na kila siku ndio yawa hivyo. Kila siku wewe wapoteza ukipoteza. Sasa swali laja hapa, kiwa nchako sawa kilichopotea, hizo pesa ikiwa nzako huna kesi. Sasa pesa za watu ulizopewa zikipotea, hiyo ni kesi. Sherehe hayo mashtaka. Sasa hapo ni vuta nkuvute. Sasa huwezi mwambia mwenye chake kuwa hujui kiko wapi wala kintolewa na nani. Huwezi mwambia, atakutia katika dharubu, atakutia kwenye adhabu na atakuharibia mudi yako, yani raha yako ya maisha. Atakutenda la kukutenda. Wengine waatia Mungu asema ni dhulumu, wengine waatia visomo, mwite mwalimu Albadiri asome kisomo cha Albadir, na wengine vile vile waatia uganga wenye uchawi ndani yake, Yaani wale wajiita waganga, kisa waganga wachawi wenye kuharibia watu, wenye kudhuru watu, hufatwa. Wakaenda wakaambiwa, mtu fulani aniibia pesa zangu, utaka umroge, umpe jini au umpe sijui la kumpa tumbo lifure kama mfano wa balloon na mambo mengine. Watu wengi huku mijini kwetu magonjwa waliokufa nayo ni hayo ya kutendwa baada ya kuwa pengine alitukua amana kisha ikaporwa na jini mchafu, alafu sasa adaiwa yeye na mwenye kudai hajui hilo. Hilo la wewe kuporwa halijui, yeye ajua alikupa, umemfanya khiana, umeziuza, umezila, umezitumia, umefanya chochote. Kwa hivyo anakuwa na hasira na wewe mpaka kesho mbinguni. Hii ndio hatari ya kukaa na majini machafu miilini, kwenye miili yetu, alafu ukajikuta saa nyingine uko kwenye stress au uko kwenye adhabu za watu kidunia, au pengine watiwa na adhabu ya Mungu kesho, wakichomwa watu wewe uchomwe mara mbili. Shaelewa, uchomwe mara mbili. Kuna mtu alimpa mtu pesa amwekee, siku tatu alipokwenda kuzitukua yule bwana pale alipoziweka akaenda kiangalia hakuna, na nyumba yuwakaa peke yake, hana hata mfanyikazi. Basi yule alipotezwa pesa zake akamwambia huyu mtu, wewe si wajifanya untukua pesa yangu nkula, sawa kula, lakini ujue utapata adhabu katika hii dunia na utapata adhabu tena uko kesho akhera wendako kwa Mungu. Sikuati hivi hivi, nitakukunutia wewe, nitakukunutia, nitakukunutia kwenye swala. Watu wakiswali wakiwa waomba mazuri, mimi nitakuombea wewe mabaya, ili tu uteseke katika hii dunia mpaka mwisho wa umri wako. Hakuna watu wengine wateseka humu ndani ya miji kwa sababu ya maapizo ya watu fulani, kwa sababu ya kutoelewana katika huko kupeana na kuregesheana vitu fulani, na kwa sababu ya ile jini chafu pia kutukua vitu kwenye mikono ya watu au kwenye dhamana za watu, alafu mwenye kudhamini, mwenye kutoa amana yake akawa hakubali jambo kama hilo. Sasa asema utaona wewe, takuonyesha mimi, takulekea kwa Mungu. Na saa nyingine ukalekewa kwa uganga na uchawi, ukaenda ukatafuta wale waganga wachafu, wale ambao wachawi, wakafanya ya kufanya bi alfi sirri. Magonjwa, ukapata magonjwa mtu mmoja we magonjwa yasiyopungua 1000. Haya, naambi we ufanyiziwe, ufanyiwe mambo ugue magonjwa 1000 mwili huo mmoja. Si mateso haya jamani? Si ni adhabu. Yaani iwe pengine wewe dawa zako za kula kwa siku ambazo ndo uwe hai au kidogo uweze zungumza na watu na kwenda hapa na pale ni maboksi 20 ya tembe za dawa za hospitali. Hili la presha, hili la sukari, hili sijui la pumzi, hili la moyo, hili yani kila magonjwa wewe unayo umfanyiwa ili ugue kila aina ya gonjwa, sababu ya kuwa wewe uliporwa. Kilichoporwa cha mwenyewe hukumregeshea, na mwenyewe hajui la kuwa wewe umporwa akusamehe au ashirikiane na wewe katika kukuombea Mungu upate umpe, au mambo mengine ya amani kama hayo. Sasa yeye atukulia tu no. Unyama unyama, dhulma. Hata kutolea saa nyingine mtu mpaka hadithi za Mtume na aya za Qur'an za kukuweka mahala baina wewe na Mungu, ili wewe ufikie mahala utateswa na hii dunia. Kuna watu hawajui kusamehe. Yaani akikupa chake atakaumregeshee kwa sababu atakuwa akifa atakakuzikwa nacho. Ataka akikifa kiwa alikupa gari lake umwekee, hata kusikia habari kwa gari lilipotea na hujui lilipotea vipi. Ataka gari lake lirudi liwe sehemu katika sehemu ya sanda yake. Yaani kutumbuliwe kaburi kubwa akifa atiwe ndani ya ile gari yeye azikwe na gari lake. Kuna watu wanayo misingi kama hiyo ya kikatili, kwa kile kitu mimi nakitaka. Kwa sababu gani? Sasa wakitaka saa nyingine we mwenyewe hujiwezi, mgonjwa mgonjwa au uko kwenye sakaratul mauti, waregarega. Sasa ina maana kwa wakitaka kwenda nacho akhera. Wakati mwingine yapaswa watu wasamita au yalifanyika au vile vile yalikuwa hayana sababu ya mtu pengine kujua kilichotendeka hata ikawa vile.
Lakini ataka upate mcha Mungu hapa, ataka umpate mja mwema ambaye yuasema dunia yapita na kila kilichoko duniani nitakiacha, sitwai kimoja kwenda nacho akhera. Kwa hivyo antokuwa dunia, mwatie dunia. Wajua hii dunia saa nyingine yatakiwa mtu aielewe na vilivyomo ndani yake. Ukiwa wewe pengine utakuwa mviekea moyo au mviekea tamaa au wataka kuua kwa ajili ya kitu chako, na huku kuna yeye ambaye umempa pengine maskini, pengine andhulumika yeye pia amfanyiwa jambo ambalo yuweza kuambia au hawezi kuambia lilotendeka, ikawa sasa yeye pia si muhusika au ni muhusika, ushaelewa, lakini ataka msamaha wako. Sasa kuna watu wapaswa kupuuza haya wakasamehe, kwa sababu hawabebwi, havibebwi vya dunia vikenda akhera, havibebwi. Hakuna mtu ambaye atakufa nacho cha dunia aambiwe akusanyiwe azikwe nacho, hata mkamzika nacho inakuwa kazi bure. Kinachokwenda roho, na roho haibebi kitu. Imvi hata kama ilivyovikuta ulipozaliwa nkuja uchi, huna kitu ulichobeba na utaondoka uchi, huna kitu utakachokibeba na ukikibeba kazi bure. Hauzikwi nacho, kwa maana kuwa hata ukizikwa nacho hauendi nacho kwa Mungu. Mungu hataki vitu ambavyo mwatumia wanadamu. Sasa tusiweke sana kutaka lazima mambo ya dunia, kutaka mazuri ya dunia, kutaka tulivyokuta duniani. Kiwa viko viko, ikiwa hakuna twasamehe, twaviata, kwa sababu tutaviata, hatuvibebi, tutaviata. Nakupa mfano mmoja. Zama za Nabii Isa ambaye Wakristo wamuita Yesu, zama za Nabii Isa alikuwa yuwapita mahali na wanafunzi wake, akaona ajabu. Na ajabu yenyewe ni kuwa alipata watu wawili wankufa, na katikati yao kuna gunia la dhahabu na maalmasi. Huyu ankufa upande wa huku ana kikombe kitupu, huyu ankufa upande wa huku, katika ile upande wa pili wa gunia ana kisu mkononi. Hasa ilikuwaje? Nabii Isa akawaambia wanafunzi wake, maanake walimuuliza, hatuelewi hii habari, hebu tueleze mtume wa Mungu, mbona huku kuna huyu ankufa na kikombe, huyu ankufa na kisu, katikati mali tungu nzima hii, tajiri huu. Nabii Isa akamwambia, hii ndio dunia, hii ndio dunia. Ni dunia gani hiyo? Wameiacha, wankwenda bila vitu, hawakutwaa. Mwenye kisu hakutoa hata kisu chake, mwenye kikombe hakutoa kikombe chake, na mwenye kupigania dhahabu hii hakuibeba mgongoni akaenda nayo, waliiata hapa hapa alipoikuta juu ya mgongo wa ardhi. Ilikuwa vipi? Hawa marafiki wawili walikuwa enda safari, walipofika mwituni, bahati nzuri wakaokota magunia hayo mawili, moja linjaa dhahabu, moja linjaa almasi. Wakakaa mahali wakajadiliana kwa mjadala, kwa kila mmoja atwae gunia lake, lakini kwa kuwa mali ni mali ikawatia tamaa. Yule aliyekuwa atoe gunia la dhahabu akasema na hili la almasi pia nalitaka. Na huyo aliyesema atukue gunia la almasi asema na ile dhahabu kwa moyo wake, kimoyo moyo pia nalitaka. Sasa iweje hapa kilichokuwa ncha kujiri? Ikawa ifika time asikiandaa yule mmoja akamwambia mwenzake, nenda katafute chakula ununue na kuni ulete tupike hapa mwituni tule, alafu tubebe gunia, kila mmoja ende nalo, ende na gunia lake nyumbani. Sasa wakati wao mmoja yuondoka, mmoja bakia, na washati ya dunia waitaka kwa nguvu zote, na kila mmoja akawa ashaingiwa na ibilisi amwazia mwenzake mabaya. Yule ambaye antoka kwenda kutafuta kuni na chakula alete, awaza kuwa katika nitakavyovileta kimoja nkisu. Tanunua kisu chenye makali madukani, nikija nacho kifite kwenye mwili wangu, kisha tukifika pale tukishakula, nitaambia mwenzangu tulale, nitamdunga kisu.
Kwa hivyo mali yote itakuwa yangu, gunia zote mbili, gunia ya dhahabu na almasi itakuwa yangu. Na huyu naye ambaye mbakia hapa alinda haya magunia, akatia nini? Akatia ibilisi kwenye roho yake, akawaza kuwa mimi ninabeba nilikotoka kwetu nyumbani, nilikuwa ninabeba akiba ya sumu, nitampikia huyu mwenzangu au nitamtilia kwenye hichi kinywaji changu sumu, nijifanye akija nina imani naye kwa anchoka toka juani, nimpe anywe juice, akinywa si atakufa, ina sumu, akifa gunia zote mbili zangu. Kwa hivyo yule awaza ninunue kisu nimdunge huyu baada ya kula tukilala, huyu awaza nitie hii juisi sumu, akija nimpe anywe akate roho, akifa mimi nabeba gunia mbili zote nenda nazo. Sasa yule alipofika pale wakala chakula, walipopata usingizi kidogo akamdunga mwenzake kisu. Alipokuwa shamdunga kisu mwenzake, akajua yeye ndo amfaidi. Kwa kando akaona juice, sema ah, na hii aliniambia huyu hii juice pia nitengezea mjinga mkubwa huyu. Ampata mauti na nitapata juice. Kwa hivyo akakimbilia kunywa ile juice, kuwa akiinywa apate ule utamu, aburudishe roho, kisha alafu aanze kuinua magunia yake ende nayo yote mawili. Akanywa juice bila kujua ifanywa nini. Kitambo kidogo na yeye akasikia yuarema, dunia yoiata yoiaga. Kwa hivyo mwenzake anaanguka upande wa kule na yuko chini, yeye akaangukia upande wa huku. Vyombo vyote viwili vikawa karibu yao. Nabii Isa akawaambia wanafunzi wake kuwa hii ndio dunia, hawa watu wawili na hizi mali walizoziata magunia ndio dunia hii. Imewanyima thamani mpaka ya kuaminiana, mpaka ya kupeana, na mpaka mwisho ya kukinai, wakakinainiana. Yaani kukawa na kinaya ya kwa wetu hilo mimi twa hili tosha. Ila kila mmoja alitaka dunia aibebe kwenye kichwa chake au mabega yake, tena iwe imjaa kwake. Badala yake ikawa ni mauti, kifo na kuuana. Wakaikosa dunia ambayo ni hiyo mali yenye magunia mawili, na wao wakaikosa dunia, roho zikawatoka, wakatoka duniani, wakaanguka katika mgongo wa ardhi, wakaanguka wakawa wamekukutaa, hakuna atakayemfaa mwenzake tena hapo, na hakuna atakayebeba gunia hata moja kwenda nalo nyumbani licha ya mawili. Angalia bwana, dunia ukiikakamaa na ukiwekea tamaa na ukiitaka kwa lazima, yabidi ufanye mambo fulani, yabidi ufanye mambo fulani, utaikosa. Hata kuna watu mara nyingine hukosa kabisa, hukosa hasa kwa kuwa pengine mtu antwaa au nampa, sasa wamwambia nipe, na yeye ashafanywa nini? Ashatwaliwa na jini mchafu, hakijui hicho kibahasha ankiweka wapi. Hapa tena kwaja mgogoro, kwaja chuki, kwaja azma, manuilio ya kwa lazima nitakupeleka jongomeo, nitakuua kama sikuui kwa kisu, nitakuua kwa nini? Kwa visomo. Kama sikuui kwa kisomo, nitakuua kwa nini? Nitakuua kwa uganga ambao una nguvu wa kumaliza mtu, uchawi wenyewe sasa. Lakini watu hawajui tofauti ya uchawi na uganga. Anayeua ni mchawi, si mganga. Mganga haui. Mganga badala yake atatafuta sababu iliyofanya pesa zikapotea. Mkiporwa tafuteni waganga. Mkiporwa tafuta mganga ajue kazi yake, akwambie mporaji yuko wapi ndani ya nyumba yako. Uko hapo hapo ndani ya nyumba, waishi naye ukilala naye, humuoni tu, yuangojea tu ukibwaga atwaa.
Mbele ya uso wako watwaliwa na wewe hujui kinkwenda wapi. Kuna watu waingia umaskini, waingia ufukara, waingia kwenye dhiki na shida kwa sababu ya kuporwa na majini wachafu. Hawa majini wachafu ni wabaya, waporaji. Huwa wao wachukua vitu vya watu wakavipoteza ndani ya nyumba au ndani ya makabati au kwenye mikono yao, kisha wakaacha nyuma zogo na vurumai na vile vile vita. Watu wakaekeana mabaya, kuwa nitakuonyesha, nitakufikisha, nitakutenda na mambo mfano kama huo. Hasa ukiwa na jini mchafu, dalili hii utakuwa nayo, kwa wewe pesa kwako hazikai na zikikaa zapotea unapoziweka au unapokuwa nazo mkononi, na mtwaaji hakuna, humuoni, anjifita katika umbo la jini chafu. Yeye jini mchafu haonekani, yuko ndani ya mwili wako, yuwatwaa akikutia ufukara na umaskini na lawama nyingi. Hili jambo atakiwa watu walishughulikie sana. Mtafute mganga hodari ajue kazi yake, aje akwambie huyo jini anayetoa vitu ndani ya nyumba yuko mahala gani ndani ya nyumba yako. Usikae ukasema ah, bahati mbaya bwana, au Mungu yuko bwana, nitapata chengine. Mpaka mwisho wakuta mpaka huna chengine tena ulichopata wala utakachopata, wafa kama mtu ambaye ni fukara na mtu ambaye walaumiwa kwa lawama nyingi. Wanadamu wenzako wakulaumu, wakuita mwizi, wakuita si mwaminifu, wakuita una khiana mbaya na mambo kama hayo. Sasa hapo wajikuta saa nyingine undhalilika, undhalilishwa na watu. Chungeni sana nyumba zenye kutukuliwa pesa na wenye kutukua hawaonekani. Vile vile chunga wewe unapotukuliwa pesa kwenye mikono yako na humuoni mtukuaji, na vile vile ukiweka mahala pia zatwaliwa, na vile vile wapoteza mara kwa mara, ukishika pesa wapoteza na hujui uzipoteza wapi. Na ukiwa wapoteza ukiwa uko peke yako, huna mwenzako, huna mwenzako, hakuna mtu wa pili ambaye wazampa lawama. Sasa ikiwa kuna mtu wa pili ndani ya nyumba, basi moto utamwakia. Kama mume yuakana mke, pesa zikipotea yeye hakutwaa, zintwaliwa kwa njia za kimiujiza, mke mashakani. Mwanamke huyo aweza akanyimwa mambo mengi na akatukanwa matusi mengi na akasingiziwa mengi. Kwa kila siku waniibia, kila siku waniibia, kwani waona mimi mjinga? Mwivi mkubwa wewe, ningekujua singekuoa. Kutoka katika ile mainani mainani, sasa kwa maichori. Shaelewa? Maimwizi. Utabadilishwa jina la kimapenzi zuri lenye ambalo lilijenga mahaba kwako wewe na mumeo, liwekwe jina ambalo lenye ufyozi na uchafuzi na jina baya, kuambiwa wewe kama alivyo shetani au kama alivyo jini mchafu au jini mbaya, wewe ni miongoni mwao. Mwizi mkubwa wewe, mbaya sana. Haya, maskini mwanamke, hata kama yualia, hata kama yuasema si mimi, mume haamini. Mume haamini, asema tuko mimi na wewe nani? Na saa nyingine huenda pia hata mwanamume akasema wataka kusema jini. Ashafika sehemu fulani ya kukadiria, lakini hakubaliani na makadirio yenyewe. Kama vile ameona kwa pengine yaweza ikawa jini, lakini hakubali, hakuna jini hapa. Pesa uzitwa wewe, pesa uniibia wewe, ni mke mwivi, utasingiziwa wewe. Na kama ni mke ndo anaibiwa, atamsingizia mume. Shaona hiyo kesi. Tena yuko strong huyo mwanamke kweli, yani alimla akili na alimla roho mwanamume wa watu, kwa kuwa ni mumewe, tulikuwa pamoja ndani ya nyumba moja, hakuna mwibaji zaidi ya wewe, kwa hivyo wewe ndio uniibia. We mwanamume hapa alia, ajuta kukaa ndani ya nyumba na mtu ambaye atakuja msingizia jambo ambalo hakufanya na halijulikani lafanywa na nani. Jini mchafu. Jini mchafu yuwapora, yuwaiba katika njia isiyojulikana, Na yuwapoteza ndani ya nyumba vitu, wenyewe wateta wao kwa wao, mkiwa sasa mko family, hamumjui mbaya nani, mwasingiziana sasa. Kila mmoja amtaja mwenzake na kila mmoja amdhania mwenzake. Lau utaonekana kwa ulionekaniwa wanunua nini, wanunua kitu, wala siku zote wawe huna pesa, mpaka ulipoiba ndio upata pesa. Kwa hivyo hicho ulichokinunua, hata kama pengine umpewa na mtu ule au mpata ulikuwa na kiakiba chako ukanunua, utaambiwa ushaanza kufaidika. Mwivi wewe, uoni wala kila kitu. Unazo pesa, wewe ndio uleiba, na usikanyage nyumba yangu. Sasa mbaba amwambia mwanawe wa kiume au wa kike, pengine mwanamwali au msichana au mvulana, afukuzwa nyumba hivyo na baba kwa sababu ya pesa zimpotea, na anaonekaniwa yuwala viazi, wala mabajia, anywa soda, takuwa balaa kubwa. Hata kama hicho alichotumia yeye pengine ampewa na mtu au ankiokota au pengine akiba yake ya wakati wa nyuma, pia hatoaminiwa, atambua mwivi tu anaiba. Na leo majumba mangapi? Ni watu sampuli ngapi? Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, haya mambo yako. Hili janga la dunia liko laleta maafa, mpaka ndoa yavunjika, mpaka baba amwambia mwana wewe si mwanangu, mpaka nyumba ya ghariki, watu wabadilikiana, ni yeye si yeye, ni mimi si mimi. Haya, kwafika mahali sasa hakuaminiwi mtu. Tuleni kiapo au tusomeni Albadiri limpate mtu la kumpata, na mambo mengine mfano kama huo. Katika dhana zikawa zinjaa, watu wakawa pengine wamdhania mtu fulani, wakageuka wakawa kigaro, watu tisa kwa mtu mmoja, kila mmoja asema ni yeye. Yeye mwenye kuambiwa yeye asema si mimi, mimi sijafanya, lakini watu tisa wamemzonga, wamemzunguka na vile vile wamemkalia rohoni. Utatoa pesa za watu, utatoa vitu vya watu, mwivi wewe, wewe ndo unaonekaniwa ukifanya hivi na vile. Sasa mambo mengine hata ukatungiwa na story ukaambiwa kuwa yajulikana mambo haya, hakionekani kilichoibiwa hata kwa CCTV, hata kwa CCTV hakionekani kilichoibiwa. Teuze kwa uso au macho ya mtu. Jini akipora nyumba yenye CCTV pia hakuonekani mporaji. Kama vile binadamu akiwa pengine aiba CCTV kwa ndani ya nyumba ataonekaniwa yuaiba. Si ni kamera ile yamchukua. Hasa kamera gani yamchukua jini? Kile kipindi pesa yaponyoka au kitu chaondoka, hata akionekani na hiyo CCTV. Hakuna kamera inayoona jini mchafu anayepora na chaporwa na kamera zitele ndani ya nyumba. Kibakie sasa ni kishindo cha lawama na ugomvi ndani ya nyumba. Sasa wenye kuibiwa huwa hawaibii mara moja, mara kwa mara au marudio. Sasa pia wafaa ujiulize, mbona jambo hili la rudia rudia, si la mara moja? Maana mtu akiiba mara moja hurudi nyuma kaogopa kuiba mara ya pili. Ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mke, huogopa kuiba mara ya pili, kwa sababu hiyo ya kwanza hayo yaliyotoka maneno pamoja na matusi pamoja na vitisho huwa vamtosha mtu kwa da, kwa ninapona leo, kesho sifanyi tena. Sasa kwa nini ikiwa ya mwanadamu yule kwa bahati mbaya hiyo kupora mali au kupora pesa ilikuwa yeye kweli si jini mchafu binadamu, na anshikwa na hofu kwa nyumba hii ina mambo yafanywa, ukiiba yatanipata hadi niate. Lakini kwa je, siku ya pili kwaibwa tena, tatu kwaibwa tena, nne kwaibwa tena, na ilikuwa tabia ya nyumba sasa kwaibwa kila saa, yani kuibiwa vitu, mwibaji haonekani mwenye kuiba, na vile vile pesa zapotea, shaelewa, pesa zapotea na vile vile hazipatikani pesa.
Zikekwa mahala hazionekani tena. Sasa utaona kwaingia nini? Kwaingia vuta nkuvute, shaelewa? Kwaingia misukosuko sasa ya kimaneno. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, vipenzi vyangu, ni bora zaidi ukiwa jambo hili liko ndani ya maisha yako, kwenye nyumba yako, na vile vile kwenye mali yako au kwenye mkono wako, unitafute mimi Mzimle au unitafute mimi Mfalme Kaimu, nikuondolee huyu jini mchafu ambaye yuko kwenye nyumba yako au kwenye mwili wako, yuwafanya ujambazi wa kuiba, akiwatia nyinyi mateso na magombano, na vile vile akiwatia lawama nyingi, kumbe anaiba hamumuoni. Yatakiwa nyumba ikiwa na tabia kama hizi au mtu akiwa na tabia kama hii, anitafute mimi nimshughulikie, nimtolee mnyama mchafu huyo ndani ya nyumba au kwenye mwili wake, ili kusudi apate kuweka akiba, na vile vile hataki kiweka kwenye uso wa mtu. Kama mfano kana zako kwenye meza, wakiweka hataki si kidogo, waweka pesa kubwa, mfano 100,000 au 1,000,000, hakuna itwaaye, hakuna itwaaye. Watu hawana haja ya pesa zako. Kama mkeo ankinai, kama mwanao ankinai, sasa badala wampa unavyompa, kwa nini aibe na hicho ambacho wewe hukumpa? Lakini kwa nini umsingizie yeye ndo anaiba, wala huoni kuwa kuna mtu mwingine? Japo ndani ya nyumba pengine kuna mfanyikazi, kuna ndugu zako, kuna watu wengine wanzidi wanaongezeka, lakini wewe waona mwibaji bwana si dadangu, si mamangu, si mfanyikazi wangu, ni mke wangu au mwanangu. Sasa pale yaleta nini? Ndoa ya wa moto, yaungua ndoa. Kwa ingia maneno mengine makali ya kufanya nini? Ya kutaka kutoana roho. Mpaka mume mmoja alishika kisu akamlekezea mkewe, akamwambia nakudunga mimi. Amwambia mkewe nitakudunga, toa pesa zangu. Na mke akaona dhihaka, akasita sita kwa kusema kwa mimi sijatwaa, mimi siwezi kukuibia. Lakini dhihaka zile ziliishia yeye kukwaruzwa na mchano wa visu. Alidungwa dungwa, akatobolewa tobolewa sehemu za mwili mpaka damu zikawa zamtiririka kama mfano mfereji au maji, mfereji wa maji. Wamimina mwili wote untunwa. Utasema pesa weka wapi? Utasema. Yakifikia hapo, yakifikia mambo hayo, tena itakuwa sasa ni adhabu kwa mtu, ni adhabu kwa mwanadamu, na ni adhabu kali kwa kila mtu. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, tumemaliza somo letu la alama au dalili ya 41 za mtu kuwa na jini mchafu. Na dalili ya 41 ni kama nilivyoisema, kuibiwa pesa hata kama umezificha, yani kuporwa na mporaji humuoni, au kutumia pesa ukawa hujui matumizi yake, zishaisha mara moja na hujui utumia vipi, wala hujui faida yake ya kutumia, hujafanya cha maana hata kimoja. Na mambo kama haya yako ndani ya majumba yetu, yamekaa yamestawi ndani ya majumba yetu na kwenye miili yetu. Twabakia kusingiziana, kuapizana na vile vile saa nyingine kufanyiana mambo. Shaelewa, nitakuonyesha au nitakufanyia la kukufanyia. Watu wafanyiana, si mchezo. Yafika mahali hali zinakuwa za unyonge mtupu ndani ya nyumba, au wengine yabidi waondoke nyumbani wakatafute mahala wakakae, wakanini, wakajitulize, kwa sababu lile ambalo anaambiwa hata hajalifanya la muuma roho yake na pia lamtia utungu. Na je, ikiwa ninafanya lakini hakukuwa na muamala wa kufanya, yani sijui aliyenifanyia mimi kwenye mwili wangu kitendo hichi nikamfanyia mwenzangu nani? Hapo utaona ni fidia hiyo, hapo utaona ni fidia hiyo. Hili ni jambo ambalo twapaswa tulielewe na tusitiane lawamani wala mikosini. Saa nyingine litulizwe kidogo, likitokea ndani ya nyumba au kwenye mwili wako, kwenye mkono wako, litulize kidogo, usiweke dhana nyingi, na vile vile usilete vitisho vingi, usifanye ushindani mwingi. Uka sasa wataka kuanzisha nini? Wataka kuanzisha nini? Wataka kumleta mimi nitakwenda leo, Wallahi tena ndamleta mganga wa Dubai, ndamleta mganga wa China, ndamleta mganga wa USA. Yani watisha watu mpaka kwa nchi zenye bendera zinazopepea zenye kutisha kwa vyombo vya hatari vya kivita. Sasa ukishamleta huyo mganga kutoka China, atokae Dubai, atokae Amerika, kutakuja fanywa kazi ya kujulikana mwivi au kutakuja letwa mambo ya silaha na mabunduki kwa uwa wa mtu. Manake mganga wa kutoka USA manake atakuja na pistola. Wa kutoka China manake atakuja na nini? Atakuja na treni aje amsagesage mtu. Na huyo wa kutoka huko kwingine naye ana lake pia. Sasa ilikuwa mvitisho, watu watishana na watu hawapeani raha tena, hakuna uaminifu tena wala kukubaliana tena. Kama ni mke na mume kuwa mke na mume, hata wataitana tena mume wangu mke wangu, wataitana kwa majina yao, we Ali tena we kwa juu jeuri, yule naye we Juma. Shaelewa, mwingine aitwa hivyo. Sasa kuna na mwanamume naye amwita mkewe wewe Rehema, we Salimu, Mesalimu. Haya, kumekuwa sasa kumeingia mambo ya dhiki na stress. Yakitokea hayo nitafute mimi Mfalme Kaimu au Sauti ya Mzimle. Inshallah mpaka kufikia hapa penzi vyangu, sauti hii hawapenda sana na nyinyi ipendeni. Hii ni sauti yenu na itawaelimisha vya kutosha, na vile vile kuwapa nafasi ya kujitetea na kujistiri katika mambo ya kidunia. Sina budi kuwashukuru nyote kwa station hii na nawapenda sana nyote wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Na vile vile naishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Sofia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Abusolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Hapa sina budi kuambia nawapenda nyote na nyinyi ipendeni sauti hii ya Mzimle. Na vipindi vyetu hivi vya live ukiwa umekikosa, nenda YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, utazipata zote darasa hizi. Ikiwa umeikosa hii live, nenda YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, utazipata darasa zote hizi za live. Na vile vile TikTok tunarusha sehemu ya kipande cha neno lenye kubakia, yani tutatagua kipande kidogo cha neno kitakachokupa wewe ushawishi wa kuisikiza darasa, kuitafuta mwanzo wake mpaka mwisho wake. Usiridhike kwenye TikTok na kipande hicho kidogo tuliokuwekea. Kuna darasa nzima, ukienda kwenye YouTube utaiona na utaweza kufaidika pale kama wanavyofaidika watu saa hii duniani. Mashallah, mashallah, mashallah. Napata congratulation, napata hongera dunia nzima. Watu wanaambia ba watusaidia, watuelimisha na vile vile watupa faida kubwa. Kipindi chetu cha Mzimle, Sauti ya Mzimle, kina faida na manufaa makubwa duniani na twaelimika vya kutosha kitabia na kimaumbile, pasi na kungojea kuelimika kidini au kielimu. Sasa watu wakiwa wajifunza kupitia sauti hii ya Mzimle, basi naomba sauti hii iwe ni sauti itakayosikika kwenye masikio mawili ya kila mwenye kusikia, na aliyekiziwi pia zitoboke tundu mbili za masikio yake ziwe wazi apate kusikia, kwa sababu kusikia ni jambo muhimu katika kipindi chetu hichi chenye Sauti ya Mzimle. Vipenzi vyangu, hongerani kwa kuwa mwasikia na mwanambia tumesikia. Nafurahi kwa neno kama hilo, na najua nawafaidisha kwa kule kusikia kwenu, na mtazidi kufaidi ikiwa tutapata uhai, uzima, na vile vile tukijaliwa katika majaliwa, tuwe katika wenye kujaliwa, tutafaidika sana. Nawapenda sana vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, na dunia nzima insha Allah itafaidika kwa kila mwenye kuweza kuupata uchache wa kukisikia kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle. Shukran wa jazakallahu khair.